ODM, ndugu zetu ambao walikuwa ni viongozi wetu wako katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wamekwenda kule, wamepewa kazi na tunaheshimu kwamba wamepewa kazi, lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri, ni sawa sawa. Na amapi Osotsi amesema hapa, kuna watu wengine tulifukuza chama kitambo. Unajua hao ni wale wanatembea wanadhania kwamba ni mkono inaanguka kama fisi. They want to use ODM to benefit their own stomachs. Chama imesimama imara. Tulipigana na serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka handshake ikakuja mwisho, tukasimama na yeye. Tumepigana na serikali ya William Ruto ikakuja mapema kidogo. Na tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa? Kama imekufa, yeye akuje tuongee na yeye kwa faragha hivi, tumwambie toa hizo nguo za yellow, ingia chungwa, tuone kama tutaosha wewe, watu wakikubali tupee wewe uende mbele. Lakini kama watu watakataa, tutatafuta mtu ambaye atasimama na chama cha ODM. Sisi kama chama kubwa hatuwezi ingia katika chama ndogo. Mshaiona hii river Yala ikigeuka ikiingia kwa river nyingine hapa? Ama bahari Hindi itoke ikuje ingie Lake Victoria? Hakuna. Kwa hivyo sisi kama ODM kuheshimika na tuwe na heshima na mtu yoyote, ndiposa atuongeleshe kwa heshima. Tuko na nyumba yetu ambayo ni OM. Ndugu zangu na dada zangu, nataka niwaombe mtu yoyote, mmeongea juu ya Sifuna hapa, wacha niwaambie, Sifuna is our secretary general na lazima aheshimiwe kivyovyote vile.